Wanafunzi hawa wa sekondari wanawasili kwenye mojawapo ya vituo mjini Kampala nchini Uganda vinavyotoa mafunzo ya sayansi kwa njia ya vitendo badala ya nadharia.
We learn both pass exams.
Mafunzo haya yanatuwezesha si tu kupita mtihani, lakini pia kutumia maarifa haya katika maisha yetu ya kila siku.
Darasani tunapata maandishi mengi, lakini hapa tunasoma kwa vitendo.
The screen here will show you that the moisture is less.
Mbinu ya kufunza sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kama somo jumuishi lijulikanalo kwa ufupi kama STEM imependekezwa hivi karibuni ili kuwasaidia wanafunzi waweze kukumbatia masomo ya sayansi.
STEM is all about bringing
Mafunzo ya STEM yanahusu kutuwezesha sisi wanafunzi kushiriki katika kutatua shida za kizazi chetu katika enzi hii ya teknolojia, na sasa tunafahamu umuhimu wa masomo ya sayansi na hisabati.
how important it is, and me one.
Awali wanafunzi wengi walizingatia masomo ya sayansi kupita tu mitihani na wengi walishindwa au kuchukulia masomo hayo kuwa magumu. Mbinu inayotumiwa ni ubunifu kupitia teknolojia na uhandisi, wakitengeneza mifano ya mashine zinazoweza kutatua changamoto zinazoikabili jamii.
And when it is dark, the light.
Likiingia giza, king'amuzi cha mwanga kitasababisha dirisha kufunga ili kuepusha wadudu kama vile mbu kuingia na kwa hiyo kupunguza magonjwa kama malaria.
Yeah, so it will decrease on the spread of malaria.
When it senses that the water is low, it will trigger the
Kiking'amua kuwa maji ni kidogo shambani, kitasababisha mtambo uanze kunyunyizia.
The water is low.
Uanzishaji wa vituo maalum kama hivi vya kutoa mafunzo umewasaidia sana wanafunzi.
The mindset of many Ugandans and Africans is not so much.
Waganda na Waafrika wengi kwa jumla hatuna mtazamo chanya kuhusu mafunzo ya STEM. Wengi huchelea masomo ya hisabati na sayansi, na hii inaleta shida ya kuwekeza katika STEM. Lakini huu ni wakati wa kuwavutia wanafunzi kuwa wabunifu kupitia STEM.
Love STEM and innovating STEM.
Wanafunzi hushirikishwa katika mashindano yanayojumuisha shule kutoka Kenya, Tanzania na Nigeria katika kuwasilisha miradi ya vifaa walivyobuni na kuelezea umuhimu wake kwa jamii wanamoishi.